Lazima tumvamie Ibilisi. Sasa leo wakati nakwenda Ijumaa, na hii ni zawadi naitoa, na chakula changu hichi chakula nikwambieni, kiharusi kimegawanyika karibia njia 10. Saktatu adimaghia, sawa eh? Iko stroke ambayo mtu katoka kufanya jimaa akaingia chooni akaoga, kuingiza maji kwenye control ya kichwa ya ubongo, akapata maradhi baridi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ukitoka kwa shughuli hiyo, kwanza anza kutawadha, kisha ndo uoge tena, sio upeleke maji kichwani. Kuna mambo mengi hapo ndani. Lakini pia kuna kiharusi namba 2, khubuth wal khabaithi, wale mashetani wakikushika kichwa, yani wewe ukipona unapooza vile viharusi vinavyopatikana machooni. Sawa. Sasa lakini kuna kiharusi ambacho kinapatikana kila mwezi 9, mwezi 11 na mwezi 13, siku za hijama. Nafikiri sijazikosea Sheikh Adam, eh? Siku hizo kile kipindi damu na maji zinaenda kasi mwilini, na hicho kipindi hicho itakiwa mtu afanye cupping au mike massage, afanye hijama, na hii ni kinga ya maradhi 38 ndani ya mwili. Kwa hiyo pia watu wengi hupooza kwa kuiacha hii. Lakini pia kuna dawa chakula ambacho mtu akila chakula hiki kama hajasomewa, mara nyingi wagonjwa wangu wanaogopa kwa sababu akikila mwili wote unapata ganzi, afu anapooza hapo hapo. Anapooza hapo hapo. Wengi kimewatokea. Shehe, nimepooza. Naambia hata usiwe na wasiwasi, we relax. Kwa macho umepooza wewe, lakini anapooza shetani. Na huyo shetani lazima apige kelele, na kunywa sumu, na kula sumu. Sasa hiki chakula leo mpaka nikapata mawaidha, nilikitengeneza jana. Tena sijatengeneza mimi, alitengeneza mama yangu, na hajakipa haki yake, amepunguza vile viungo vyake. Hiki chakula leo nilikuwa na wagonjwa wangu wa nchi kadhaa hivi, kina mama. Basi wote walokula kile chakula, kuna mama mmoja nimhifadhi jina lake. Huyu mama tatizo liloletwa kwangu kipindi tu cha kalenda za kina mama, anaumwa mpaka ana confuse, mpaka fahamu. Hospitali zote kishamaliza, zote kishamaliza. Anaumwa na tumbo mpaka wanahisi anakufa sasa hivi. Yule mama nilimpokea jana. Huyu yeye si wa nchi ya nje, tunaye hapa ndani ya nchi, lakini kisiwani huko. Alipokuja mama yule kumtizama, nikaelezwa historia yake. Nikampima katika vipimo tulieleza, ukiangalia darasa za nyuma utaona. Nikaona huyu ana shetani anaitwa Anaq, ana shetani anaitwa Waidadat, alafu ana ifrit. Huyo ifrit ndo amekaa kwenye uterus, kwenye kizazi pale. Manake ifrit ni kuambieni majini wanakomia 2000. Na kuna majini wanaitwa Adukhan. Hawa ni majini wadogo tu kama binadamu na wanaishi katika majumba. Lakini ifrit katika koo za kijini ndio majini wenye nguvu kuliko majini wote. Qala ifritum minal jinni, hata Allah aliwasimulia ndani ya Qur'ani. Wanasafiri kwa haraka na wana nguvu. Sasa hao wakimkalia mtu kama si kifo lazima wampe shida. Sasa huyu mama anaumwa sana. Wenyewe washakata tamaa, sema wakaamini huyu hana mashetani, lakini hebu tumpeleke tu kwa Sheikh. Tena walikuwa hospitali huko hawanijui. Wakutana na mama mmoja ya Kihindi, ambia tumehangaika, tumekuja na hapa. Akamwambia sasa mkitoka hapa kuna Sheikh anaitwa Sheikh Uthman, nendeni. Wallahi wamekuja. Walipokuja pale nikamwambia hii nyumba hii ilivyo kwa uwezo wa Allah, kila anayekuja matatizo yake anaacha hapa hapa na nyinyi mtaacha. Ah, siamini Sheikh, sijui nitakupa nini. Nikamwambia hata usifikirie cha kunipa. Hata sikiliza vizuri bwana. Sikiliza vizuri nikwambie. Na ili sisemi kwa vipi. Sheikh Omar ni shahidi katika baadhi ya mambo na vijana wetu ni mashahidi. Sema tu hapa wamenikimbia. Mpaka sasa hivi nina ugomvi. Ukiingia hapo tena pengine kama Sheikh Abdallah atahitaji kimoja mnaweza mkampa. Ukiingia hapo chini hapo kuna viroba Sheikh Omar vya mchele, sijui ngano, sijui nini. Umesikia Sheikh Haidar? Wale wanaotuleteaga wanatuambia Huyo alioleta zawadi hizi simjui. Kaleta mtu, tumeambiwa tulete kwa Sheikh Uthmani. Sasa ngoja kwanza Sheikh mpaka ajue katuma nani. Yule bwana si ndo kaagizwa hivyo, huyo anakuja kunipa taarifa, yule mtu kakimbia, mpaka leo hatujui nani kaleta. Umeshafahamu vizuri? Sasa hilo silishangai. Yaani wale watu namna vile ambavyo Allah kupitia mikono yetu anawapa mafanikio, mkweli hutoa zawadi. Kweli nilikuwa nimekaa hapo na Sheikh Omar, kwa sababu yeye kaona yeye, lakini mengi zaidi. Kaja mtu akanipa pesa mbele ya Sheikh Omar. Yuko mbali lakini kawa mzima kupitia taalimu zetu na nini na kadhalika. Sasa huyo mama akaniambia sijui nitakupa nini, nikamwambia hiyo kuambiwa nitakupa nini hadi nishaichoka. Najua utafurahi tu. Umeona? Na wala usiwe na wasiwasi, na si ujanja wangu, ni Allah. Utapona. Sasa na wewe unaonitizama leo, nikupe zawadi kama vile ninavyokupa sala za Mtume bila khiana, kama ninavyokufundisha adhkari bila khiana, kama ninavyokufundisha qiyamul laili, nakufundisha na dawa. Watu wengi wanasema shekhe, wewe bwana dawa zako hazina miko, kila mtu unamfundisha afu wewe utafanya nini? Basi ukitoa ndo unapewa. Lazima umma tusiufanyie khiana katika taalimu. Basi hawa watu nilivyowafanyia dawa hii leo asubuhi, yule mama nikawakuta wanakula wote. Wote wanalia na kila mmoja anapiga makelele. Yule mama ambaye hawana amani kwamba ni haya matatizo, wakamkuta ndo kapandisha kuliko wenzia, apiga kelele, mnalisha sumu, mnaniua. Nikamwambia yule mama, hebu njoo, leo ni Ijumaa, nafanya mambo haraka haraka, ni wahi hutuba, hebu mcontrol amalize chakula. Mama yule anashangaa, jasho linamtoka. Maisha tushasomewa, tushazunguka dunia, hajaipandisha maishani, hajaipandisha. Nikamwambia kupandisha sio hoja. Alafu hiyo siri yake unajua ilipofungwa, mimi nilimpima jana nikaona huyu ifrit kamkalia. Sasa sihiri yake lazima apate pilau ya dawa, na huyu akifanya mchezo asipotoka anakufa umo umo sasa hivi. Walipiga kelele hizo mpaka leo nikasema hiki chakula leo nikipike tena. Sawa, wewe uliokuwa mbali ukiweza fanya, lakini lazima mtu apate kwanza visomo vya ruqya na yale maji ya hasadi. Unganisha unganisha video. Ukimpa kwa mwanzo unaweza ukamkuta kazima, yani huku tayari ndo mtu kashapooza. Usipaniki sana, yani ndo mafanikio. Make wengi, she mbona sielewi, mbona kapayuka. Yani usiwe na wasiwasi, sio yeye, ni mdudu, ni mdudu. Lakini namba zetu zinapita, mambo yakizidi unga, shekhe lako nipo, tupigiane simu. Bahati nzuri sisi hatuna umwinyi, japo ni watu wa Tanga. Maana watu wa Tanga ambia mamwinyi, mimi hata saa 8 za usiku wewe unanipigia. Hasa wabongo walivyokuwa na mbwembwe hatari. Yaani yeye yuko Dar es Salaam afu anapiga kwa WhatsApp, WhatsApp yenyewe inagoma goma network, piga kawaida. WhatsApp mwachie mtu wa nje. Sasa sawa jamani eh? Haya, sasa hiki chakula chetu kinavyopikwa. Shekhe, nipe kitabu kwanza. Nipe na ili jiko niwaeleze watu. Sikilizeni jamanini, ili mpate fahamu ya chakula. Hiki chakula hiki, tiba hii ya pilau kwa mwenye jini au chawi au mwenye hedhi isiyokoma, istihadha. Yaani ukimwona mtu ana istihadha, ile damu inaenda kama maji, mshampeleka kupiga sindano mpaka anakaukiwa na damu, yale maua ya kuongeza damu hayaishi ndani. Sasa nakuambia kwa uwezo wa Allah, hii inakoma tena. Hii hali inakoma. Mpe chakula hiki. Na wewe ambaye huwezi kupika uko ofisini, maana watu wengi hawawezi, niletee huyo mtu. Niletee huyo mtu. Hiki chakula nakufundisha kupika kwake na nakufundisha pia ulaji wake. Manake kina upikaji wake na ulaji wake. Maandalizi. Maandalizi ya mwanzo, shekhe, niwekee jiko hili hapa. Hapo lishaonwa. Maandalizi ya mwanzo ni jiko yake. Baada ya jiko kinachofuatia sufuria. Hii wanaita qidr, sufuria. Sasa washa moto yake. Washa moto. Umeona vitu hivi? Na chengine, ile harufu ile harufu yenyewe inamteketeza ibilisi. Yaani akisikia tu ile harufu, alafu pia yule mtu ambaye ana kifafa. Jamani nisikilizeni vizuri. Mtu mwenye kifafa Sema joto, ungetoa dawa mbili, lakini mtu wa kifafa mpe sana hiki chakula hiki. Mtu anayepayuka payuka na mashetani mpe sana hiki chakula hiki. We niombee dua mimi. We niombee dua. Umeshindwa mlete, nitamfanyia chakula na zaidi ya hayo. Dada yetu ambaye damu inakauka mara kwa mara, siko seli mwilini, mpe chakula hiki. Dada yetu ambaye istihadha damu haisimami tena au haitoki kabisa, hapati damu yake ya kalenda, basi pia mpe chakula hiki. Sawa eh? Maandalizi, jambo la mwanzo kabisa, mafuta ya alizeti. Mafuta ya alizeti haya, kuna baadhi ya mafuta yale ambayo yanalipua watu pia naekaga na alizeti. Hii alizeti mmea wake una siri sana. Huu alizeti unafukuza mzaituni. Kwa hiyo usipike na mafuta ya aina yote, chukua mafuta ya alizeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ushuhuda. Ushuhuda. Hizi video kama itaachiwa baada ya masaa mawili au matatu, angalieni comment. Hivi vitu ninavyovitaja, mwenye majini atadondoka. Hawezi kumaliza mpaka naendelea hivi, atapiga miayo sana au atapiga kelele. Kwa hiyo kama kuna mtu mwenye madudu, namuomba akae chini. Alafu kila saa aseme tu a'udhu billahi minash, kila wakitaka kuja aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na ukiona ghasia inazidi kuwa kali, nitizame kwa mboni zangu za macho. We nitizame tu kwa mboni za macho, atakuwa hasumbui huyo kwa uwezo wa Allah. We nitizame tu machoni, hata kama uko hapa hapa karibu, we nitizame tu machoni. Sawa eh? Vitunguu hivi, baada ya mafuta ya alizeti, nipe vitunguu maji yake. Vitunguu maji viko wapi? Umeona hivi vitunguu maji? Kwanza naanza na vitunguu maji. Hivi vitunguu maji, hichi kitunguu hichi, albasal. Hii mimea mpaka ndani ya Qur'ani imetajwa eh? Sawa jamanini eh? Asema inasemaje? Udu lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ard min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha eh? Ndio hii sasa basal. Sawa sawa. Hichi kitunguu hichi. Hichi kitunguu hichi ni tiba ya maradhi mengi. Kwanza hii tiba ya moyo. Yaani pressure hata inafika 200. Hii hapa ni tiba ya moyo. Alafu kitunguu kinatoa sumu. Yaani kuna wale watu ambao wamejaa sumu mwilini, mkimuelekeza na asali na maji ya moto na hii, hiyo habari ishakwisha. Lakini mtu yoyote, yani yule jini ambaye anapenda kuua mtu, yani kabla hujamsomea ambia nitakuua ustadhi, unamwambia maneno mawili tu, wewe unataka kuniua mimi? Kama wewe jabari, kula hii kitunguu afu mwekee hapa afu mlishe, uone hiyo kelele bana, kuna siri yake ndani ya hii kitunguu hii. Wewe jini, basali hiyo, hiyo basali hiyo, vitu havitajwi ovyo ovyo ndani ya Qur'ani bana. Basali hiyo. Kila aya, hakuna aya iliyoshuka na malaika mmoja, kuanzia malaika 5000, malaika 80,000, malaika kadha. Hakuna aya iliyoshuka simple simple, na kuna aya hazikuteremka ardhini wala mbinguni, ndo zina maneno ya mmea kama huu. Kwa hiyo wewe jini, kaa vizuri, kaa vizuri kweli kweli. Ustadhi alisoma aya hapa. Dini yetu ilitaka ikabidhiwe mbingu na ardhi na milima, ikakataa. Dini ni Qur'ani hiyo, na ikaogopa, ikanyenyekea. Umeshafahamu vizuri? Akabeba binadamu na jini thaqalain, alafu anafanya mchezo mchezo. Mtume mwenyewe anasema akishushiwa Qur'ani, sema dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alqur'ani. Suratul Fatiha hii si mchezo. Nazalat maha 80,000 malak, ina malaika 80,000 imeshushwa. Ina aya 7. Sawa, mbingu na ardhi ziko 7, 7 7. Maka watu wanatawafu mara 7. Bahari za ulimwengu 7, maajabu ya dunia 7. Hiyo 7 ukiitafuta utachoka wewe. Mbingu 7. Basi hata tani za mchanga kaburini tani 7. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Banu Israeli aliwapatia vitunguu hivi, havikuja tu, viliombwa hivi. Sawa, atutolee Vitunguu na nini na nini na nini, kisha akaambiwa sawa, fadkhulu misra ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum, mtavikuta vitunguu, si mmeomba, vipo hivi vizito kweli kweli daraja yake. Kwa hiyo hapa hivi vitunguu maji vikishakamilika, nenda kwa hatua, tunaweka vitunguu saumu. Hii ya saumu hii ndo balaa zaidi kuliko hii. Hichi kitunguu saumu kinatibu maradhi 40. Kitaalamu ya kidunia habasoda wanasema inatibu maradhi 70, lakini kisunna inatibu maradhi yote, na habasoda inatibu maradhi baridi yote. Asaumu hii Mtume alikataa kuila, afu akatoa ruhusa kwetu. Pale alipopekiwa chakula na Aba Ayyub al-Ansar, Zaid bin Khalid hakukila kile chakula. Asema ana unaji, mimi nazungumza na malaika kina mmea wa saumu, fa antum fakulu, nyie kuleni. Hichi ukichukua ule unga wake ukimix na haba soda na mchaichai, mtu yoyote mwenye tundu la moyo, mwenye presha, zote zinateremka chini. Na hii ni dawa safi sana ya kifua. Sasa hii kitunguu saumu ni hatari zaidi katika matatizo ya mashetani. Yale majini yake, majani yake tu ukifusha, yani kuna fusho zuri na fusho chafu. Mtu mwenye kupagawa na majini ukimfusha maganda ya kitunguu saumu, pia kwa uwezo wa Allah siku 40 shetani anaondoka. Sasa ikifanywa njia ya chakula ndio hatari zaidi. Hapa kwenyewe hii ndio inaotengeneza harufu kali. Hii ndio inaotengeneza harufu kali. Na hii ndio sumu kwa mtu mwenye mashetani yoyote, ima shetani yaondoke au apate athari ya kupooza. Ila nakupa tahadhari, shetani akiwa amekiri mwache aondoke. Mpe tu masharti asiwaingie watu wengine. Lakini kuna watu wengine ashapata pa kumkamatia shetani, basi amwachie. Lazima nikuue wewe. Ukiua utapata madhambi vile vile kama kakiri. Lakini majini wana misaada wakisilimu. Sawa sawa jamanini. Majini wana udhaifu. Yuko kijana mmoja alikuwa na mtibu zamani, alioa jini anaita kwetu sisi ni sumu, tunapoteza maisha. Wallahi lazim, nilipata faida nyingi. Na nikamkalia kooni yule Najma, nikamwambia sasa wewe tushakukamata na umefanya maasi, unatupa zawadi gani wewe? Aliniandikia madawa hatari. Yani aliniandikia mimea, yani nikiitumia leo hatari. Wallahi lazim. Yani katika jini ambaye rafiki yangu yule jini yule, Mungu amuongoe. Nimempenda bure, angekuwa binadamu pengine ningemuoa. Basi aliniambia shekhe, unifanyie ulinzi, nikamtamkisha ayatu kursi. Yani mwambie jini hata kama anajua kusoma, mtamkishe, sema Allahu la ilaha, haguswi na jini yoyote, jini yoyote anamgusa anakufa. Lazima umpe ulinzi. Ambia mimi nakupa siri na uliwa. Akanambia chukua kitu fulani, ukikifanya jini anakufa, ukikifanya jini anakuwa hivi. Niliandika nyumbani mimi na kitabu changu kwanza kina mashairi ya majini. Sawa? Sayyidina Abdullah alieleza hizi habari katika kitabu kinaitwa Sarim al-Masruli fi Shatimi ar-Rasul, kurasa 14 15. Nayo mashairi ya majini ambao jini mmoja alimtukana mtume, mwingine alimsifu mtume. Yani ukiyaimba yale mashairi jini analia hatari, kwa sababu yale mashairi sema nahnu qatalna Qaini Mis'ar bishatmi nabiyina al-kirami, yanamtisha jini kwa sababu alikufa kweli. Jini ya Kiyahudi anaitwa Samhaj, sorry, anaitwa Kaini Mis'ar. Samhaj ndo aliua. Umeelewa sawa eh? Sasa si tumemuua Kaini Mis'ar kwa kumtukana mtume wetu mtukufu. Basi ukiateremsha unawakumbusha majini mambo ya zamani. Siku moja nikamsomea jini mmoja maneno hayo, alilia huyo, ustazi, ustazi, ustazi. Nikamwambia vipi? Samahani, unajua mimi mtoto mdogo ndo maana. Nikamwambia ni ilikuwa akila kunde, unajua zile njugu mawe, akila njugu mawe anapandisha shetani, atembea na ukuta mzima. Hawa mashetani wana vituko hawa jamanini hawa. Nikamwambia zile mpaka kieleweke. Alafu nikamuingiza kwenye qiraa, nikamwambia somea watu. Akamsomea dada mmoja, wataba kufika huko juu, dada sema ustazi analia. Nikamwambia ustazi.